Sasa tumeamua kufanya shughuli za bandari kibiashara, na nyie ndio wadau wetu, sekta binafsi ambayo inatumia hapo katika nyanja mbalimbali kwa kuleta mizigo, lakini pia watoa huduma nao TASAC na maeneo mengine, wale wanaoshughulikia na usafirishaji, upokeaji wa mizigo, usafirishaji, madriver ambao pia wanaingia pale na kutoka, wote nyie ni wadau wetu wakubwa muhimu katika kuifanya bandari yetu ya Tanzania ipate heshima yake, lakini iwe na mvuto wa watu wengine kuja kuitumia bandari yetu. Na tunawategemea sana nyie kuisemea vizuri bandari yetu ya Tanzania, ili bandari hii iwe kivutio kwa mataifa yote ya jirani. Tunatambua baadhi ya nchi zinaendelea kutumia bandari za mbali wakaiacha Dar es Salaam, ambayo pia geographically imekaa vizuri sana kibiashara. Sisi tunawatamani wale waliobadilisha njia kwenda mahali pengine warudi hapa kwetu na watumie biashara hii, watumie bandari yetu, na hakuna ambaye atawarudisha, ni nyie. Nyie ndio mtawarudisha wale waliotoka Tanzania kwenda kufanya kazi mahali pengine. Tunataka tufanye hilo ili tuweze kufikia malengo ya kukusanya chochote kutoka kwenye bandari yetu itusaidie katika kuendesha serikali yetu.
Zile gati zote saba kama gati tumezimaliza na kilichobaki ni ule uwanja wa kontena katika gati namba 6 na gati namba 7, gati namba 6 na 7 ambazo tunatarajia nadhani mwezi ujao tutamaliza. Kwa hiyo itaongeza ufanisi mkubwa ndani ya bandari. Na sasa mwenzangu wa ICD anasema kuna ICDV. ICDV tumeiua kwa sababu tuna uwanja mkubwa sana mle wa kuwekea magari. Kwa hiyo atusamee tu kwa sababu ndio maendeleo ambayo yanaambatana na upanuzi. Kwa hiyo tuendelee na biashara zingine kwenye hizo ICD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kiufupi ni hayo kwamba yale ya kisheria tutasimamia vizuri, ya kisera tutasimamia vizuri, ya kiutawala na kiutendaji mwongozo umekwisha kutoa, tutaendelea nao, na haya ambayo yatakuwa yatafikiriwa kwa makubaliano kati yetu na kati ya serikali na sekta binafsi tutayazingatia, na tunaomba tuendelee vizuri kama tulivyokubaliana na TPSF katika kikao tulichokifanya kabla ya Tanzania ya Business Council, kwamba tuendelee kukusanya maoni na tuendelee kuyafanyia kazi ili tuweze kutatua changamoto zote katika muda mwafaka ili wote tuweze kufaidika.